Bwana amenituma kuwahubiri mataifa. Bwana amenituma mimi. Bwana amenipaka mafuta kuhubiri habari njema. Bwana amenipaka mafuta kuhubiri habari njema. Bwana amenituma kuwahubiri mataifa. Bwana amenituma mimi. Bwana amenipaka mafuta kuhubiri habari njema.
Nam, ndivyo ambavyo siku hii ya leo Padre, nawakaribisha mafrateri ambao wanaelekea, wana hamu, wanatumainia nao kufikia daraja hiyo ya upadre.
Bwana amenipa.
Nawakaribisha watawa ambao wanasaidia kwa karibu sana huduma hiyo ya mapadre, na nawakaribisha waamini ambao mko hapa kutusindikiza na kutuombea. Leo tunaadhimisha zawadi kubwa sana ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alitupa bila mastahili yetu. Akatufanya sisi makasisi, akatufanya sisi makuhani, akatufanya sisi Kristo wa pili. Siku ya leo alipotengeneza Ekaristi Takatifu, kwa sababu leo tunaadhimisha sio Jumanne, leo ni Alhamisi kwetu, ambayo ingeadhimishwa siku ya Alhamisi kuu, lakini ambayo tumeileta leo. Hivyo siku ya leo tunaadhimisha ile Alhamisi kuu ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alitengeneza sakramenti ya Ekaristi Takatifu, na akawaambia mitume, fanyeni hivyo kwa kunikumbuka mimi. Hivyo padre sio kwamba anamwakilisha Kristo, hapana. Padre anaposema huu ndio mwili wangu, na huo sio mwili wa padre, bali ni mwili wa Kristo. Manake yeye sio kwamba anamwakilisha, bali anakuwa mbadala wa Kristo, alter Christus. Anakuwa mbadala wa Kristo, anakuwa Kristo mwingine. Na hiyo ni hadhi kubwa sana, hadhi inayopita kipimo, ambayo kweli kama tungeielewa na tungeifahamu vizuri tungetetemeka kwa woga. Katika masomo ya leo, hasa katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Isaya, na ambalo ndilo hilo hilo limerudiwa likasomwa na Bwana wetu Yesu Kristo katika Injili ya Luka, anatuambia Roho wa Bwana yu juu yangu, Roho wa Bwana yu juu yangu. Na kila kasisi anashukiwa na Roho wa Bwana. Wanapokuwekea mikono, askofu anapokuwekea mikono, wewe sio yule yule tena. Unapotoka hapo uko tofauti, umetengwa, umechaguliwa, umetunukiwa, umewekwa wakfu, umewekwa wakfu. Unakuwa umewekewa mikono ya Bwana na Roho wa Bwana anakushukia na anakupa madaraka na mamlaka ya kipekee, mamlaka ya kikuhani, mamlaka ya kifalme, mamlaka ya kinabii. Nabii Isaya anaendelea kusema, amenipaka mafuta, amenipaka mafuta. Tunakuwa wapakwa mafuta wa Bwana, na yule anayepakwa mafuta anakuwa kitu kingine. Tunamwona Sauli alipopakwa mafuta hakuwa Sauli yule tena, bali alikuwa mfalme wa Wayahudi. Daudi yule mtoto mchungaji, Bwana naye mwambia nilikutoa katika zizi la mbuzi. Lakini baada ya kupakwa mafuta na Samueli hakuwa tena yule mtoto wa zizi la mbuzi, bali alikuwa mfalme wa Wayahudi. Hata mwendo wake haukuwa mwendo wa mtoto wa zizi la mbuzi. Hata msemo wake haukuwa msemo wa mtoto wa zizi la mbuzi. Hata mamlaka yake na hadhi yake haikuwa tena ile ya mtoto mfugaji aliyetoka katika zizi la mbuzi.
bali alikuwa ni mfalme ambaye katika ukoo wake angetoka mwana wa Mungu. Na sisi vile vile mapadre wapendwa, kwa unyenyekevu mkubwa tumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetufanya kuwa makuhani wake, aliyetupa hii hadhi kubwa ambayo tumeipokea licha na bila mastahili yetu. Anatuambia sio ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi na nikawaweka mwende mkazae matunda. Anatuchagua sio kwa ustahili wetu. Mtakatifu Paulo anakuwa mwazi kabisa, sio kwamba sisi tuna akili zaidi, sio kwamba tuko watakatifu zaidi, sio kwamba tuna uwezo mkubwa zaidi, lakini ametuchagua kama alivyomchagua Daudi kutoka katika zizi la ng'ombe na akatutunuku ile hadhi ambayo tunakuwa nayo, hadhi ya kuwa mapadre wa Bwana. Na ni hadhi hiyo tunayoitumikia, na ni hadhi hiyo tunayofanyia kazi, na ni hadhi hiyo tunayokwenda nayo. Na nabii anaendelea akisema, na nimewatuma kwenda kuwahubiri watu habari njema, na nimewatuma kwenda kuhubiri watu habari njema. Bwana anatutuma, anatuchagua, sio kutupa hadhi na kukaa pale tumeketi. Anatupa hadhi ya kututuma twende kuwatangazia watu habari njema. Ndio kazi kubwa anayotupa, kuwatangazia watu habari njema, kuwatangazia watu neno la Bwana, kuwatangazia watu yale ambayo Mungu ametutuma. Sisi tunakuwa sauti ya Bwana. Sisi tunakuwa kama Yohana Mbatizaji, tunalia nyikani tukisema mtengenezeni njia ya Bwana, tukimleta Bwana kwa watu. Hiyo ndiyo kazi tulionayo, na ndiyo kazi kubwa tunayoifanya, na ndiyo kazi kubwa ambayo tumekabidhiwa katika mikono yetu. Hivyo sisi sote ametutuma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao na wafungwa habari za kufunguliwa kwao, kuwafariji wote waliao, kuagizia hao waliao katika Sayuni. Mpakwa mafuta, kazi ya Bwana aliyotumwa ni kuleta faraja kwa watu, ni kuleta wema kwa watu, ni kuleta kitulizo kwa watu, ni kuleta habari njema ambayo inampa mtu tumaini, ni kuleta wale waliokata tamaa wawe na tumaini. Ndiyo kazi ya padre. Kazi ya padre sio kukatisha watu tamaa. Hivyo tunashukuru sana mapadre mnapofanya kazi ya kwenda mpaka vigangoni kule, mpaka sehemu za mbali. Nakumbuka ndipo kwenda Kishuro, tukaenda kwenye misitu huko, lakini tunapeleka nini? Nini kitatupitisha kwenye misitu na kupita kwenye mabonde yasiyo na daraja ili kupeleka ile habari njema ya Bwana? Hiyo ndiyo aliyotutuma. Jinsi walivyokuja wale wamisionari wa kwanza, wakatoka wakaja Afrika ambayo hawakuelewa wapite wapi na wapi, wanaenda wapi na wapi, watakula nini, watakunywa nini, lakini wakaja kwa lengo moja tu la kupeleka habari ya Bwana, la kupeleka kitulizo kwa kuwaganga waliovunjika moyo, kwa kutibu vidonda vya watu. Na Bwana, na ndiyo kazi ambayo tunapewa na Bwana ya kuja kufanya kazi ya kuwapeleka watu kwa Bwana. Mapadre wenzangu, leo tutarudia ahadi zetu za upadre. Leo tutarudia ahadi tulizozitoa tangu tulipoanza kuwa mashemasi na tulizozifikiria na kujitayarishia kwa miaka isiyopungua 7, wengine hata 12, 13 walioanzia mwanzoni kabisa. Ahadi ambazo tumetoa kwa uwezo wetu, kwa upendo wetu, leo tutazirudia. Ahadi za kuwa waaminifu kwa wito wetu, za kuwa waaminifu kwa kile tulichokichagua kwa upendo na kwa uhuru, bila kulazimishwa, tukitoa moyo wetu wote bila kujibakiza, kwa sababu tumechaguliwa. Sio kwamba hatuna mapungufu, licha ya mapungufu yetu, kila mmoja wetu ana mapungufu yake. Hakuna aliye mtakatifu. Ndio sababu Bwana alipowaambia wale Mafarisayo na Wasadukayo, yule asiye na dhambi awe wa kwanza wa kutupa jiwe, wote waliongoka, waliondoka tu wote, mmoja mmoja, kuanzia wale wenye mvi kama mimi, ndio walikuwa wa kwanza mpaka wa mwisho.
Licha ya mapungufu yetu, lakini Bwana anatuita. Anachotaka ni kwamba tunatia nguvu zetu zote kufanya hii kazi ya Bwana, kwamba tunatia nguvu zetu zote kutimiza kile ambacho Bwana anataka tufanye. Na Bwana anatupa kazi tatu. Anatupa kazi ya unabii, kutangaza neno la Bwana. Anatupa kazi ya ukuhani, kutakatifuza. Anatupa kazi ya ufalme, kuongoza, kuratibu, kusaidia, kupeleka watu kwa Bwana. Hivyo mapadre wangu, sisi ni manabii ambao tumeteuliwa na Mungu, tukapewa sauti na nguvu ya kutangazia ulimwengu habari njema. Sisi anatuambia ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kusitirika kama hiyo nuru iko juu ya kiango. Na mtu hapati nuru na kuiweka chini ya pishi, bali anaiweka juu ya kiango. Na sisi mapadre twende vichwa juu tukitangaza neno la Bwana, na wala tusikate tamaa hata siku moja. Popote pale ulipochimba dhahabu ya Bwana, popote pale unapowekwa, chimba dhahabu ya Bwana, kwa sababu dhahabu ipo pale ulipo. Na kila mara uonekane kama padre, ujulikane kama padre, utende kama padre, ujivunie kuwa padre, ujinadi kama padre. Na mahali popote pale ulipo uone kama hapa kwa kweli naonyesha upadre wangu, na wanaokuona waseme yule unamwona yule ni padre. Yaani muonekano wako. Tunafanya kazi ambayo Mungu ametutuma tuifanye. Hivyo nawashukuru sana kwa kazi nzuri mnayoifanya kuongoza maparokia, kuongoza vigango, kuongoza waamini, kuwaelekeza kwa ushirikiano mkubwa tunaokuwa nao pamoja na walei katika halmashauri za walei, vyama mbalimbali, WAWATA, vijana, wanaume, Moyo Mtakatifu wa Yesu, Legio na vyama vingine vyote vya kitume. Na washukuru kwa kazi tunayoifanya. Huo ndio uongozi. Uongozi sio ukiritimba, bali uongozi ni ushirikiano. Uongozi ni kuweza kufanya kazi na wengine, na hiyo ndio tunu tunayoipata, na hiyo ndio kile tunachokusaidia ili tuweze kwenda mbele. Ndugu zangu mafrateli, inapendeza sana. Nilipokuwa naingia pale nikaona mstari wa mafrateli unafika hapa nyeupe, inapendeza mno. Hongera sana mafrateli wetu. Hongera sana kwa nia yenu mlionayo ya kuwa mapadre. Kila mara unapoamka asubuhi na unapoingia kanisani ukasema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina, mwambie Mungu, mimi nitakuwa padre. Mwambie mimi nitakuwa padre. Na hapo kweli dhamira yako itakufanya ujitume katika mafunzo, ujitume katika maadili, ujitume katika kila kitu ili uweze kufikia hilo lengo takatifu. Hakuna kitu kizuri kama kuwa padre, ndugu zangu. Mimi nimekuwa padre nadhani miaka mingapi hapa? Nadhani 47, 48, mpaka hata niisahau. Lakini hata siku moja sijasikitika kwamba nimekuwa padre. Sio kwamba kila kitu kilikwenda tambarare tambarare. No, nimepata majuu na machini na nini, lakini kila mara hakuna kitu kizuri kama kuwa padre. Hivyo nawatakia kila laheri, mkazane muwe mapadre. Dunia inawahitaji, watu wanawangoja. Sasa ameshatupa. Ukiwa kule form 4, form 3 tunasema basi anakwenda, lakini ukishavaa huo mkanda mweusi na kanzu nyeupe, jua kwamba hakuna kurudi nyuma. Umeweka mkono kwenye jembe la Bwana, lima na nenda mbele. Usitazame nyuma, ndugu yangu, usitazame nyuma. Nyuma hakuna lolote, nenda mbele. Tuzo iko mbele katika upadre. Nawapongeza na nawatakia kila la heri. Mungu Mwenyezi awe pamoja nanyi. Mungu Mwenyezi awabariki ili muweze kufikia lengo lenu, lengo la kuwa mapadre. Hongera sana. Katika nia zetu za leo, napenda vile tuwakumbuke mapadre ambao wamemtumikia Mungu kwa muda mrefu, na mwaka huu 2019 wanafikia miaka 50. Father Joseph Mary Kamugisha, profesa, yuko hapo, nadhani nimemwona tulikuwa pamoja hapo, mwaka huu anafikisha miaka 50. Hongera sana. Nimeona niseme mapema sasa ili sala tunazozitoa Ziendelee kuwaombea. Kuna Father Ireneus Mbahurira, naye misionari ndiye amerudi nyumbani. Hongera sana kwa miaka 50 ya upadre mwaka huu. Kuna na mwingine ambaye anaelekea elekea yuko katikati katikati, Father Solomon Bandio, miaka 25. Hongera sana, Mungu akubariki. Na wengine wenye jubilei ya miezi kadhaa, jubilei ya mwaka mmoja miwili, kila mmoja ni jubilei yako, ile na mbele tu. Kazana, kazi ni moja, ni kufika kwa Bwana na kufanya kazi ya Bwana. Leo tutabariki mafuta, mafuta matakatifu. Naisema hili, najua mapadre wote wanaelewa, lakini huenda kuna mafrateri hasa wa mwaka wa kwanza na ndio mara ya kwanza wajui tutakuja kufanya kitu gani leo. Leo tunakuja kubariki mafuta matakatifu. Ya kwanza tutakayo yabariki ni mafuta ya wagonjwa. Mafuta ya wagonjwa. Mafuta ya wagonjwa hawa ni kwa ajili yanapakwa wale wagonjwa. Mashemasi wanaweza wakafanya kazi hiyo, na mapadri wanaweza wanafanya, ndio kazi yao kufanya kazi hiyo, ili kuwaponya, kuwafariji na kuwapa moyo wa kiroho na kuwasindikiza wale walio mlangoni kuelekea kwa Bwana. Mafuta ya pili tutakayoyabariki leo ni mafuta ya wakatekumeni. Mafuta ya katekumeni hupakwa kifuani kabla ya ubatizo. Wale wanaobatizwa wakiwa wakubwa, kama mambo yamekwenda vizuri, panakuwepo na siku maalum ambayo wanapakwa mafuta. Mafuta hayo wanapakwa ili wawe maaskari hodari. Unajua zamani maaskari walikuwa wanavaa vyuma, na kabla hujavaa chuma hicho walikuwa wanakupaka mafuta ili ngozi, mwili wako ukiwa ndani ya chuma kidogo uwe laini laini, usije ukaharibiwa au ukaja ukapata shida na chuma. Na sisi lakini tumeendelea vile vile kuwapaka hao wakatekumeni mafuta ya kuwapa nguvu ya kuwa maaskari wa Kristo. Na mafuta ya tatu ambayo hayabarikiwi bali yanawekwa wakfu, yanawekwa wakfu ni mafuta ya Krisma. Mafuta ya Krisma. Hivyo tunaposema mimi ni mpakwa mafuta, mpakwa mafuta ni yule aliyepakwa mafuta ya Krisma. Kwa ubatizo tunapakwa mafuta ya Krisma. Mafuta yanaweka wakfu. Kuweka wakfu maanake yanaacha alama isiyofutika. Ukishapakwa au kapaka kitu ni alama isiyofutika na kitu kinakuwa kimewekwa wakfu. Unapobatizwa unapakwa mafuta utosini, unapakwa mafuta ya Krisma. Unapopata kipaimara unapakwa mafuta ya Krisma. Maanake haupati kipaimara tena, ni mara moja tu. Hata ukikana dini au nini, unapakwa mafuta. Na unapokuwa padre wanakupaka mafuta katika viganja vyako ili viwe vitakatifu, viweze kubariki, viweze kushika Ekaristi takatifu, viweze kufanya mambo matakatifu. Na unakuwa kuhani wa Kristu milele kwa mfano wa Melkisedeki. Haifutiki. Hata ukitoka tutakuweka pembeni, lakini bado ni padre wa Bwana, bado ni padre wa Bwana, ni alama. Na ukifanya vibaya inabaki alama kama ile ya Kaini. Yayo ni mafuta matakatifu. Hekalu hili la Bwana limepakwa mafuta. Mtaona misalaba wamepaka mafuta. Maanake hatuwezi kuja hapa kucheza dance, hapana. Hili ni hekalu la Bwana. Altare ya Bwana hii imewekwa wakfu, imepakwa mafuta. Ni mpakwa mafuta. Na vikombe vingine vinapakwa mafuta. Na kile kinachopakwa mafuta kinawekwa wakfu. Na mafuta hayo tutayabariki leo, ndiyo mafuta ya Krisma ambayo sote tunayaheshimu na yote tunayatumia. Kwa hivyo, kwa mara nyingine tena napenda kuwapongeza mapadre wetu, hongera sana kwa siku yetu ya upadirisho. Napenda kuwapongeza mashemasi ambao wameshika daraja ya kwanza. Moyo mkuu. Tutumaini na tunawaombea mwezi wa 7 nanyi muweze kuwa mapadre wa Bwana. Hongera sana. Tunawapongeza mafrateri walau umevaa kanzu na mshipi mweusi. Usiwe msishie hapo, muweze kuendelea na kuwa mapadre wa Bwana. Tumsifu Yesu Kristo.
Naitika wito wako, umenijua mimi hata kabla sijaumbwa, kabla sijazaliwa mimi.
Bwana, toka tumboni mwa mamangu kanifanya kuwa nabii na mtumishi wako, niko tayari ee Mungu, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana, Bwana, Unitie nguvu na ushupavu, nisimamie ukweli na kutetea imani, tena niimarishe mimi, nihubiri neno lako. Mimi ni mtumishi wa Bwana, na nitendewe ulivyonena, na